Karibu katika ulimwengu huu wa teknolojia na T4B Skills na kusaidia wewe namna gani ya kutumia platform za aina mbalimbali. Leo tuna unajua kila siku teknolojia inakuwa inapaa inakuwa. Kwa hiyo teknolojia inapokuwa fursa nazo zinaendelea kuwa nyingi. So tuna hizi akili bandia ambazo zinaitwa AI. So hizi kuna platform nyingi siku hizi zinatumia AI. Platform hizi zinakurahisishia wewe mtumiaji kufanya mambo yako kwa urahisi. Na inawezekana hata ulikuwa una experience, lakini hizi AI zinakusaidia wewe kufanya mambo yako kwa urahisi vile unavyotaka. Sasa hivi kama wewe ni mwandishi, waziri, rahisi, mwanafunzi, nini hizi YouTuber, TikToker, sijui mfanyabiashara, AI inakusaidia wewe kukupa fursa kile unachokitaka. Ikiwa ni YouTuber, kuna AI platform ambazo unaweza ukatengeneza video, ukamweka mtangazaji wewe bila kuonekana, ukamweka mtangazaji akawa anatangaza taarifa za habari. Vile vile kuna AI kama vile ChatGPT, na leo ningeomba tuiongelee kuhusu hiyo ChatGPT. ChatGPT inafanyaje kazi? So before nishakuelezea kuhusu ChatGPT, lakini ningependa jinsi gani sasa unaweza ukakuwa unaiuliza ChatGPT. Unajua ChatGPT ni kwamba uzuri unaweza ukatumia hata lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kama wewe ni mtafiti au ukitaka kuuliza swali lolote, unaweza ukaiandikia kwamba, ukaiuliza kwamba okay, nini maana ya forodha? Mfano tu maana ya forodha. So hii ni chuo tosha, uhitaji kuhangaika, yani ni chuo tosha, inakufundisha kila kitu unachokitaka kujua. So unaiuliza kwamba, unajua shida ni kwamba watu wengi wanalalamikia, lakini ni namna unavyouliza na ndivyo itakavyokujibu. Kwa hiyo wewe specific mambo unapouliza, kuna wakati unauliza unaacha mambo ambayo wewe unatarajia kuyaona majibu yake. So jitahidi sana uwe una specific. Unasema nini maana ya forodha. So mfano unaweza kukuta forodha wewe unachokimaanisha si forodha ninayozungumza mimi, but wewe una maana nyingine ya forodha. Kwa hiyo unatakiwa specific ni forodha ipi unayozungumza ili yenyewe nayo ikupe majibu mazuri. Nini maana ya forodha? Sasa ajabu ya ChatGPT ndio hiyo inanijibu. Neno forodha linatokana na lugha ya Kiswahili na lina maana ya idara au shirika la serikali linalosimamia uigizaji na utoaji wa bidhaa katika nchi. So hiyo inanitolea maelezo hapo. Kwa hiyo hii ChatGPT haidumazi akili za watu, bali inakuelimisha. Kwa sababu hapo tayari nimeshaelimika. Siku nyingine sitakuja tena kukimbilia kwenye ChatGPT, but mimi nitakuwa nishajua. Ni sawa vile na mwalimu tu angenifundisha shule akaniambia maana forodha ni nini na akanielimisha. So kwa hiyo shuleni hatuendi kupotea. Hata ChatGPT sio kwamba inanipoteza, inanisaidia kulielimisha, kwa sababu vitu ambavyo sijui mimi nakuja tu hapa najua. Una kila kitu ambacho nataka kujua yenyewe inaniambia. So huo ni uzuri wa ChatGPT. Kwa mfano hiyo watu wanaouliza wanataka kujua vitu, ChatGPT ni msaada kwako hata ukiwa unatumia lugha ya Kiswahili. Vile vile ChatGPT inaweza kukusaidia kuandika movie, hotuba na vitu vingine. Twende kwanza ni kama vile hotuba. Unasema kwamba okay, mimi ni rais wa Tanzania, nataka niandikie hotuba kuhusu hali ya maisha nchini mwangu. Unaandika hivyo, sawa? Nchini Tanzania. Unaweza kuandika tu hivyo au unaweza kuandika mwangu, it's okay, whatever, mradi iwe umespecific nchi mimi ni rais wa Tanzania, nataka niandikie hotuba kuhusu hali ya maisha nchini mwangu. Kwa hata rais anaweza akatumia hotuba hii kuwaeleza wewe wananchi kuhusu nchi. So inaanza, ndugu zangu wananchi wapendwa wa Tanzania, habari za asubuhi za leo hii. Kwa hiyo ukiona kama hii hujaipenda ilivyoanza, unaweza ukaicancel na ukaiandika nyingine, ukacancel na ukaianzisha tena, utaona imebadilisha. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, hapo imeishia hapo. Ni mimi rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Unaona hii imebadilika kuliko ile ya zamani. Ile ya zamani ilikuwa ianze hivi, na ukitaka kuiaccess unaweza kuja kuleta mkuki ukairudisha, na unaweza ukaanzisha tena. Sasa hebu angalia sasa hii hotuba inakaaje. Inasema hivi: Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, mimi ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na leo hii nimejitokeza mbele yenu kuongea kuhusu hali ya maisha nchini mwetu tukufu. So Unaweza ukawa unairekebisha au ukaangalia kichwa chako cha habari ulivyoandika unairekebisha. Kuna nyakati ChatGPT na stop. Inapo stop, jitahidi kuiambia endelea unapoiona ina stop bila kumaliza. Kwa hiyo unaiambia endelea. So kwa hiyo hiyo hotuba unaweza ukaitumia ni kama mfano kwenye hotuba. Sasa sio hotuba tu, ikiwa wewe ni mwandishi wa blog sasa, au unataka utoe ripoti kuhusu uchumi wa Tanzania, au unataka kufanya kitu kingine, mfano unataka niandikie, unaiambia ChatGPT niandikie chapisho kuhusu utamaduni wa Tanzania. Au unaweza ukaniandikie chapisho kuhusu hivi vyote vile unavyotaka specific. Niandikie chapisho kuhusu jinsi ya kutunza ngozi yako. So niandikie chapisho kuhusu jinsi ya kutunza Tanzania, kutunza ngozi. So, hii hapa haijaanza vizuri kwa upande wangu mimi, kwa experience yangu na hii nibadilishe. So hata kama unaona jinsi ya kutunza ngozi, so haijaanza na kichwa cha habari, na hapa nimeambia iandike chapisho. Sasa mimi naikata naiambia anza mwanzo na kichwa cha habari. Kwa hiyo hapa yenyewe nayo inaenda kubadilisha. Hebu angalia inavyobadilisha. So unaona inavyobadilisha jinsi ya kutunza ngozi yako, mwongozo kamili. Inabadilisha. Kutunza ngozi yako ni sehemu muhimu ya kuhifadhi afya na ujana wako. Mchakato unahitaji muda na umakini, lakini matokeo yake yanafaa. Hapa ni vidokezo na jinsi ya kutunza ngozi yako, kusafisha. Kwa hiyo hivi naanza kukuambia sasa nini chapisho inakusafisha na kufanyaje. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani inakusaidia kutengeneza hizo. So vile vile kama wewe ni mwanamuziki unaweza ukaiandikia niandikie, au unaweza ukatumia njia yoyote. Unaweza ukasema andika, andika vyovyote unavyojisikia, the way, ili tu wewe specific kile unachokizungumza. Kwa mfano unaweza ukasema niandikie, okay, unaweza ukasema okay, mimi ni mwanamuziki, nitungie wimbo kuhusu hali ya maisha magumu. Oh, yeah. So hii hapa nimeandika wimbo hali ya maisha magumu, verse ya kwanza. Katika mitaa ya shida na raha tunapita kila siku, hali ni tete, maisha magumu hayaishi na yaleti furaha. So mistari mizuri sana hii. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri. Sasa unajua hii AI inaweza ikawa imetunga hivi ChatGPT. Kuna sehemu maalum ambayo nitaenda kukuonyesha kwamba kwenye next video unaweza ukaenda ukaangalia ni jinsi gani hii mistari unaweza ukaiweka na mtu akawa anaimba na ukaweka YouTube na ukawa unapata pesa. So watoto wa watu wanalia elimu ni ghali, mzazi anapambana kwa ajili ya toto za awali. So yani ni mistari mizuri sana, mimi naipenda. Na kama hujaipenda unaweza ukaiambia, kama unaona mistari nyeupe ukaiambia andika mziki wenye hisia kali. Oh, kwa hiyo yenyewe nayo inakusikiliza ya wimbo nguvu ya hisia. Oh, oh. Oh, no, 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 no. Hapa nimejichanganya kidogo. So unaiambia anza mwanzo au ye, anza mwanzo, tunga, anza mwanzo, tunga mistari mizuri. Yep. Kwa hiyo hii inakusaidia. So Hivyo ndo inavyofanya kazi. Kwa hiyo hata utafiti unaweza ukaiambia, hata ripoti unaweza ukaandika hata ripoti. So niandikie ripoti kuhusu jeshi la polisi la Tanzania. So inakuandikia ripoti. So hivi ndo ChatGPT inavyofanya kazi. Na wewe kama ni mwalimu vile vile yenyewe inakuandikia kozi mfano. So uniambia kwamba nataka nifundishe kuhusu uhasibu, niandikie kozi ya uhasibu. Au unaweza ukasema tuseme kuhusu kompyuta. Kwa hiyo niandikie, unaiomba ikuandikie kozi ya kompyuta. So nataka inakwambia hakuna shida, nitakupa mustakari wa kozi ya kompyuta. Kozi hii itakuwa maarifa ya jumla, utangulize. So hapo unaweza ukaiandika kozi ya kompyuta. Kwa hiyo nakuandikia kitabu ambacho wewe utaenda kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo vile vile nakumbusha kwamba ChatGPT inapokuwa inakusanya taarifa mbalimbali na inapaswa tuwe makini kuangalia zile taarifa inazokupa na uweze kuirekebisha. Vile vile inafanya kile wewe unachokitaka. Kwa hiyo unapoipa na inakuletea, na una sababu ikawa ikoronge kivipi, maelezo yako yakawa yanaenda na zile data yeye alizozikusanya. Kwa hiyo unapaswa tuwe makini kuangalia ni jinsi gani ya kuicontrol, ya kuiendesha, kwa sababu vitu vyote ambavyo unatakiwa kufanya ni hivi. Unajua, mimi ChatGPT ilivyokuja naona kama vile ndio elimu watu kuenda shule itapunguza, sababu watu watakuwa wanafanya research huku darasani, tena wenyewe watakuwa wanakaa sana, yani research huku huku, kila kitu huku huku. So ChatGPT ni nzuri sana. Jitahidi hata uwe na ChatGPT Plus, kwa sababu faida yake ni kubwa sana. Faida yake ni kubwa sana. ChatGPT unaweza ukaanzisha YouTube channel, ukafanya vitu vingi ambavyo vinaweza kukusaidia, ukaanzisha blog, ukaanza kufanya matangazo, ukaandika caption, vitu kama hivyo inakusaidia. So hiyo ndo nitaka nikwambie kuhusu ChatGPT. Next one naenda nikakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatumia ChatGPT kuweka kutengeneza video. Kwa mfano mimi kuna mfano hii YouTube channel. Ni YouTube channel ina mwezi mmoja, ina video 78. Ni maneno ya ukiklik hapa ni maneno inahusiana tu na masuala ya wanyama, jinsi ya kutunza dunia iwe sehemu salama, jinsi ya kutunza wanyama, ndio inahusiana na hii video. Baada ya mwezi mmoja ina subscribe 78. Ni kama mwezi mmoja ina YouTube ina video 77. Kwa hiyo unaweza kuona video ya kwanza ina viewers 3.6K, na hii video ina mwezi umepita, na kwamba ni kwamba iko vizuri, sio kwamba ina speed sana but ni sawa. Na hii ni kwamba mimi sitoki nje, siendi wapi, siendi kutafuta contact, sina gharama ni yoyote, ni mimi na kompyuta yangu tu, niko ndani nimerelax, so maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ChatGPT hivyo. Sasa naweza nikakuonyesha hivi nafanyaje. Vile vile inaweza kukusaidia wewe kutengeneza video kama hizi. Ngoja nikuonyeshe video mojawapo, video ambazo unaweza ukatengeneza na ChatGPT. So kama hii hapa. So unaweza ukaangalia kama hii ni video ambazo ChatGPT kushirikiana na ChatGPT platform ndo zimetengeneza hii. Unaona kama hii. So unamwona mtu anaongea. So hii ni ChatGPT, ni AI ambayo nimeitengeneza kupitia huu mtandao wa teknolojia. Asante sana. Kumbuka kwamba kusubscribe katika chaneli yetu, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu hii ni T4B Skills. Na ukiwa na swali ndugu yangu, naomba tu uweke comment yako. Si shida yetu ni kulike, kusubscribe tu peke yake, kwa sababu ukiwa na subscribe unatupa moyo wa kuendelea kumotivate, kuendelea endelea. Kwa hiyo tunapoendelea tunakuwa tumefanya kitu kizuri. Asante sana.